Shalom. Ni Jumatatu Machi 29, 2021. Jina langu ni Zawadi Machibya, karibu tena katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities. Na haya basi ni mafundisho ya neno yanayoandaliwa maalum yakusaidie ili ukue katika imani kwa kuiweka kwenye matendo kwa kila siku katika maisha yako. Mafundisho haya yanayotayarishwa na kukujia kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome yamewabariki mabilioni ya watu, wengi wanaendelea kufunguliwa pia na wengine wanakuwa kiroho. Yametafsiriwa katika lugha zaidi ya 3,000 duniani na yamewafikia mabilioni ya watu baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Mafundisho haya basi yanalenga kukujenga kiufahamu katika siri za neno la Mungu. Pamoja nayo basi, usiache kujifunza mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu aendelee kuwa mwalimu wetu katika tafakari ya leo na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema ni karibu mno kuliko unavyofikiri. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 7. Nalo linasema, na tazama, naja upesi. Heri yeye ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kuna ambao wamekuwa wakishangaa kwa nini tunahubiri Injili kwa namna tunavyofanya duniani kote kwa uharaka mkubwa kiasi hiki, kwa bidii na kwa ari kubwa. Ni kwa sababu Bwana alitupa amri, alitupa agizo kuhubiri duniani kote kabla hajarejea tena. Tuwaongoze wanaume na wanawake katika haki. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 alisema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Alitupa ujumbe kwa ulimwengu wote kuhusu kile alichokuja kukifanya duniani, ili kwamba anaporejea tena wengi wawe wamejiandaa kwa ajili yake na kwenda naye. Haleluya! Hii ndio hamasa yetu na dharura ya muda tulionao. Hatujajaribu tu kuwaleta watu wafurahie Ukristo, ni kuhusu Yesu Kristo na ujumbe wake ulio hai. Alikuja kufa kwa ajili ya ulimwengu wote, na Mungu akamfufua kutoka kwa wafu. Alipaa kwenda mbinguni na yuko hai leo na atarudi tena wakati wowote kuanzia sasa. Uko tayari kiasi gani kwa ajili ya ujio wake? Kama bado unashangaa ni lini na ni karibu kiasi gani kuja kwake tena, ninaweza kukuambia kwamba ni karibu sana sana kuliko wengi wanavyoweza kutambua. Na kwa kuangalia na kuzingatia mtiririko wa muda unavyodhihirika kwetu katika maandiko. Mambo yote aliyotuambia yatatokea kabla ya kuja kwake tena yanatokea vile vile jinsi alivyosema yatatokea. Hakuna dalili au matukio mengi yaliyosalia kutimia kabla ya kurudi kwa Bwana. Hii ndio sababu lazima tuendelee kuhubiri Injili, kuwaandaa wanaume na wanawake kote duniani kwa ajili ya unyakuo. Akisha kutolewa awe sadaka mara moja, azichukue dhambi za watu wengi, atatokea tena mara ya pili pasipo dhambi kwa hao wamtazamiao kwa wokovu. Rejea kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 28. Kwa hiyo jiandae na kuwa tayari kwa ajili yake. Maombi. Mpendwa Baba, kupitia kuhubiri na kufundisha Injili ya haki, ufalme wako unaimarika na kusimama duniani kote na katika mioyo ya watu. Wengi wananyakuliwa kutoka kwenye uharibifu na hukumu na kuingizwa katika uhuru wenye utukufu wa wana wa Mungu. Asante sana kwa kuongeza neema yako juu ya kanisa ili litangaze uhuru kwa wote duniani katika siku hizi za mwisho. Katika jina la Yesu, amen. Masomo ya ziada tunayapata kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 11, kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa 22 na kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 20. Leo somo letu limeishia hapo.
Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kwenye channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako leo, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.